Na mmoja aliyetembea kutoka nyumbani kwao katika kaunti ya Nandi hadi shule ya upili ya Kakamega kwa ajili ya kuendelea na masomo sasa amepata wafadhili na ataripoti katika shule hiyo hapo kesho.
Hii ni afueni kwa familia ya George Ingatwa aliyezoa alama 390 katika mtihani wa darasa la nane mwaka uliopita.
Ni katika kijiji cha Kipsugur, kaunti ya Nandi, ambapo tunapatana na George Ingatwa akiwa katika pilkapilka za kazi za nyumbani. Anaishi hapa na mamake na ndugu zake sita. George alipata alama 390 katika mtihani wa KCPE mwaka jana na baadaye kupata barua ya mwaliko katika shule ya upili ya Kakamega. Walimu wake katika shule ya msingi ya ACK Kipsugur walimfadhili hadi alipomaliza masomo yake katika darasa la nane, ila sasa mzigo ulikuwa mzito sana.
George ako na haja na kusoma. Mahali nitatoa karo hakuna. Nilienda upande Kapsabet huko Chepkangani, wakasema hawana nini, hawachukui watoto wengine, wenye wamechukua tu wametosha. Nirudi kwa mwalimu, mwalimu alinisaidia, Mwalimu Saina kaniambia hii barua ya mtoto alete nimwekee rubber stamp.
Ni hapo ambapo alimpa George barua hiyo na kumtuma hadi shule ya upili ya Kakamega bila chochote siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi huu. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Gerald Orina alipatana naye siku hiyo asubuhi alipoingia shuleni.
He had a letter on his hand and he said, "I've come to school." He got a boda boda rider who brought him to school on that very day, very early in the morning. The boy looked neat, he was barefooted.
Orina alimnunulia viatu vya shule kabla ya George kupewa sare za shule hiyo, ila alitaka kujua zaidi kuhusu alikotoka George na akamtuma mwalimu hadi nyumbani kwao.
They are living in a very poor state, as I can say. The mother looked sickly. She doesn't have any source of livelihood.
Taarifa yake George iliwafikia watu wengi wakiwemo waliokuwa wanafunzi katika shule hiyo, mbunge wa Matungu Justus Murunga, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi pamoja na Wakenya wengine.
Nikimaliza shule ningependa kusomea kazi ya wanahabari.
George anatarajiwa kuripoti shuleni siku ya Jumatatu tarehe 13 kuanza masomo katika kidato cha kwanza, safari ambayo itakamilika baada ya miaka 4 na ambayo itampa nafasi ya kutimiza ndoto yake. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.